Kawaida.
Kama kawaida kaka, tunazidi kukutana tena kaka.
Bwana mara mwisho tukutana Chamazi.
Mara ya mwisho tumekutana na Chamazi dhidi ya Funga Madisho wale tulienda kulipa kisasi kwa ufanisi. Alafu mechi ile ilikuwa sio ligi kuu, ilikuwa mechi ya fainali. Maana mechi ile ilikuwa inakwenda kuamua nani bingwa wa ligi, nani msindikizaji, nani anaporomoka daraja, nani anakamata nafasi ya tatu, nani anakamata nafasi ya pili. Kwa hiyo mechi ile madam tumeshamaliza, wanaume tunagonga vifua tu kwamba ubingwa huu hapa kaka. Ubingwa tumeshakaribia mpaka sasa hivi. Na hisi ukimwona mtu bado anabisha tu kwamba bado yupo kwenye ushindani wa ligi kuu, itakuwa mtazame mara mbili mbili, lakini mpaka sasa hivi tumeshakata utepe kwamba bado mechi zetu nne tu tukachukua ubingwa, tusherekee mtaani kwamba Yanga bingwa mara 31. Na wataomba po Na anabisha.
Wapo wengi wanabisha. Wapo wengi wanabisha. Bado hamjamaliza.
Kwanza ukimwona mtu mpaka sasa hivi bado anabisha, kwanza nitakuwa chukuliwa enda kapimwe akili. Unaweza ukakuta fuse kama tano kichwani zimemlegea. Unabishaje kwanza kwa mfano? Na wakati fainali ambazo zilikuwa fainali mbili. Kwanza tulianza na nusu fainali dhidi ya Tabora United, kafa kule. Tukaja kwenye fainali dhidi ya Funga Madisha Azam, kafa. Sasa huko mbele hivi naambie nani ananizuia? Labda niwatajie timu ambazo ziko mbele mbele yangu huko. Timu nne, nakutajia katika timu nne. Naenda kucheza tarehe 20 dhidi ya Fountain Gate. Mecha tulivyokutana hapa Fountain Gate tulimpa mkono kaenda kwake mpaka tulibidua benchi zima la ufundi lile. Sasa tarehe 20 wanaume tupo kule. Tukirudi Dar es Salaam tunarudi kuja kucheza dhidi ya Namungo FC, watoto wa Majaliwa, watoto wa Mudi. Namungo FC na watoto wa Mudi. Shamba la Bwana Eli, mbuza Bwana Eli. Tukitoka hapo tunakuja kucheza dhidi ya
Samahani, naomba nimsahihishe, mechi imesogezwa mbele tarehe 21.
tarehe 21.
Tarehe 21.
Tarehe 21.
Nataka nimsahihishe tu.
Okay. Umo tarehe 21. Tukishatoka 21 alivyosawazisha mzee wa mashuka, tunakuja hapa tunacheza dhidi ya Namungo hapa. Tukicheza hiyo zinabaki mechi mbili. Tukitoka hapo tunasafiri vidume tunamfuata Tanzania Prisons. Tunaenda tunamdunda pale. Tukitoka kule tunakuja tunamaliza dhidi ya Dodoma Jiji bwana, bado hapo. Sasa tunamwacha mtoto wa Mudi acheze viporo vyake vyote, ambao akishinda viporo vyake vyote hata bado nitakuwa na mzidi pointi hii moja. Yaani mimi nimeshamaliza ligi kuu, alafu Toto la Mudi likamaliza viporo vyake vyote na mechi za kawaida, bado namzidi pointi hii moja. Hapo bado mimi sijawa bingwa kaka. Kwa hiyo ukimwona mtu bado anabisha. Ile nyingine ile watu walikuwa wanasema mbona huyu hajataja ile iliyokuwepo kasi ile. Sasa ile ya kasi ile tunawaachia kasi ya kaka. Ile tunawaachia kasi wapige zile danadana, wanapiga vichwa tu kasi unaambiwa. Ile Yanga sasa hivi tumetulia kwenye viti. Ile shughuli tumewaachia kasi, bodi ya ligi na watoto wa Mudi. Si kule hatuhusi, sisi tumepeleka barua kule tushamaliza kazi sisi kaka.
Zenu bwana wapo Zanzibar bwana.
Nani yupo Zanzibar?
Zanzibar.
Kwanza naweza nikasema katika timu ambayo hata wale wa Zanzibar sio wamewakaribisha kule Zanzibar kufanya nini? Hivyo naona nataka enda kachimbiwa chimbia uwanja wao ule. Hebu angalia kwenye mechi waliocheza dhidi ya Al Masry hapa. Uwanja wameuchimba, uwanja wa Benjamin Mkapa, mashimo kila sehemu. Mpaka tukasema anataka kupanda mpunga humu. Uwanja wameulimalima ule wameutia aibu sasa hivi ule uwanja ukiutazama. Tena siku ile walivyocheza dhidi ya Al Masry, usiku ule mimi niliwaambia waandishi wa habari nikamwambia huu uwanja huu usiku huu unakwenda kula lungu na kafu au na wale nani TFF. Na kweli bwana Mungu Swasmani, uwanja ukala kamba usiku ule ule, ukala kamba ukafungiwa. Kwa hiyo uwanja mpaka sasa Benjamin Mkapa upo mikononi mwa kafu pamoja na wale TFF, mpaka waziri wa michezo kathibitisha uwanja umefungiwa. Kisa nani? Watoto wa Mudi. Yaani ukiwaangalia ule uwanja sasa hivi kama akapita ng'ombe. Sasa hivi wameenda wameruka sasa wako Zanzibar kule. Sasa na wale Wapemba wenyewe sio wamewakaribisha wa nini? Wangeenda kucheza Bunju kule. Wataenda sema uwanja ule wa Amani kule Zanzibar. Ule huwezi kutia jembe mle kaka. Sasa naona dhahiri kabisa kwa sababu ule uwanja kule haingii nani? Haingii, hawaingizi majembe. Naona mzaili kabisa mtoto wa Mudi siku ya tarehe 20 naona anaenda kula tano, zile tano ambazo nazungumzaga zile. Kwa timu ile mbovu. Hebu piga mahesabu kama ile mechi waliocheza na Al Masry hapa. Waganga ndani karibu 50, waganga walikuwa wafupi kama mbilimbi wafupi hivi. Waganga kama wote bado Mwamposa ndani, bado timu hiyo imeenda kwenye magoli yale. Maisha ni kombolela, butua uokoe wenzia. Yaani waganga kama wote pale ndo waganga yani pale ndo wameloga wamemaliza. Bado wameingia kwenye magoli ya penalti. Haya sasa.
Sasa wanachimba ili wewe.
Wana mambo ya kinyemba. Wewe hujasikia kama nani ilitakuwa juzi liende greda likafukue fukue pale, nasikia wamekutana na vichwa vya paka kama vyote mle. Watoto wa Mudi wachawi. Haki ya Mungu, watoto wa Mudi kila nikiwaangalia watoto wa Mudi, ukinyemba mtupu kaka. Yaani mtoto wa Mudi, yani tukiondoa kwenye swala la ukinyemba, ukienda wategemea wachezaji akina Debora, hamna timu mle kaka.
Watu wale.
Na ndio maana kwenye mechi ile ya tarehe ngapi, tarehe 8, kila kichungulia silogeki ndio kalala mbele, ndo amekuja kukutana na Al Masry. Ndo Al Masry sasa analogeka sasa. Ndo amemtia ngapi? Ikawa mbili mbili.
Sio uwezo umeamua.
Uwezo utoke wapi kaka? Wewe uwezo utoke wapi?
Kiwango anacho.
Wewe ukitaka kujua kabisa mtoto wa Mudi mchawi, angalia ile mvua iliyokuwa inanyesha. Ilikuwa inanyesha Benjamin Mkapa tu. Alafu kwa taarifa ambayo nimezipata kutoka kundi langu la Wanyalu Gangster Group kwamba ile mvua iliyokuwa inanyesha Benjamin Mkapa bado akatia na malori kama matatu vya maji. Yalikuwa Pale manani malori ya maji pale. Wameenda kutia pale malori mawili ya maji. Na ndio maana yanaruhusiwa. Ule uwanja Benjamin Mkapa una bomba ndani kwa ndani. Meneja anafungulia kule afu utakuta vimaji. Lakini sasa kuna lori za ziada zinatoka nje za maji zimeenda kutia maji pale. Na ndio maana angalia mvua imenyesha, lakini hivi kwenye mechi tuliocheza, mechi ilikuwa mechi ya kimataifa, Yanga ilikuwa na nani wale? Iligonga bonge la mvua, lakini hatukukuta ni maji kama ile. Lakini wewe angalia kwenye mechi ya Watoto wa Mudi, maji mpaka kwenye magoti kaka. Aibu. Yaani katika mtu ambaye analitia aibu taifa hili katika kwenye swala la mpira miguu, Watoto wa Mudi namba 1. Sasa naona sasa kafikia hapa kwenye nusu finali. Tunaona unaenda Zanzibar kule. Kule ule uwanja ulogeki kule. Na kina Mwamposa kule hawawezi kwenda kule. Kule kuna machewa tu.
Sema ndo mwisho. Unataka kusema ndo mwisho.
Kule biashara imeshaisha kaka. Yaani ukisikia kwamba mtoto wa Mudi kautaka, biashara imeshaisha. Baba, kule ndo biashara imeshaishia. Mimi naona Jumapili anaenda kula ngapi? 5 kule. Akitoka kule sasa, anamfuata nani? Anamfuata kwake South kwa Madiba kule. Kule nako naona kuna 5. Yaani kwenye michuano nusu finali, naona mtoto wa Mudi anakwenda kuaga bye bye kwa kula goli 10. Kaka kamata hiyo hapo kaka. Mtoto wa Mudi ana timu kaka. Timu itoke wapi kaka?
Naamini ana timu hadi sasa hivi.
Unasema?
Yupo nusu akiba, unaamini ana timu.
Nani mtoto wa Mudi? Kwa wala kina Debola. Hivi katika wachezaji walinganishe Yanga na mtoto wa Mudi. Hivi kweli wewe mwenyewe mtakuwa mnatuko, na ndio maana watu waandishi wa habari mnaotulinganishaga sisi na watoto wa Mudi, wewe mwaga mnaokosea hadhi mpira wa Tanzania. Yaani ulinganishe mimi na kina Debola kweli jamani? Hiki kinaitwa kikosi cha wanajeshi kule kwa kuna wapo kina Debola watupu kaka. Sasa mtoto wa Mudi kama yuko vizuri, si mechi tarehe 8 tushasema tucheze, tushamalizika. Sasa naona nilikuwa namtaka nusu finali. Bahati mbaya zaidi au bahati nzuri zaidi, sasa tunaona kila mmoja akaenda kupambana na mtu kwa saiza. Nimemwona mtoto wa Mudi anakwenda kukutana na Singida Black Star, alafu mimi leo naingia nusu finali leo nakwenda kukutana na Masau Bwire. Sasa Masau Bwire ni mechi ya kisasi, nitamuuliza ile sare aliyoipata nyumbani kwake pale alipataje kwenye ligi kuu. Baada ya hapo tunaingia finali, mtoto wa Mudi huyu hapa. Na wale wake anikimbia atakapokutana na Black Star. Mimi na uhakika 200% naingia nusu finali mimi. Sasa kwenye finali huko mimi namtaka mtoto wa Mudi. Tena kwenye ngao ya Misri nikabidhi kombe. Sasa kwenye FA nataka akanikabidhi yeye kombe. Mtoto wa Mudi achomoki kaka, sitaji hata maandalizi mimi kwa timu gani aliyokuwa nayo. Ile akina Debola, akina nani, akina Kapombe, akina nani, akina Hawa waliotegemea penalti kaka. Kaka, mtoto wa Mudi mechi ya tarehe 8 tumwambie hatuchezi, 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 hatuchezi kaka. Kama anataka tukakutane kwenye FA kwenye finali. Tena hiyo finali atamke yeye mwenyewe uwanja. Kwenye mechi ya tarehe 8 pale salikimbia nikamfuata Bunju asubuhi. Sasa safari hii tumwambie bodi ya ligi wataje uwanja wa Bunju kwamba wanakwenda kucheza finali pale. So, kwa sababu bodi ya ligi wanasemaga kwenye nusu finali ya FA wanapeleka mikoani, kwenye finali anapeleka mikoani. Sasa safari ni waombe bodi ya ligi kwenye finali hii wasituende mikoani, watupeleke Bunju tu nyumbani kwake pale pale kaka. Pale pale niende nikamuonyeshe kazi. Alafu sasa akiona marefari, maana watoto wa Mudi waga hamtaki Arajiga au ile nani mwingine anamuita nani ambao hamtakagi yule. Kuna refari mmoja naye hamtakagi hivyo hivyo. Sasa Arajiga mpaka sasa hivi ukitaka kujua ni refari bora, kachaguliwa na chama cha mpira miguu kafu kule. Na kesho kutwa anakwenda kuchezesha nusu finali ya kwanza Pyramid dhidi ya nani wale. Kwa hiyo unaona yuko vizuri. Watoto Mudi waga hamtaki. Sasa tuambie kwenye finali ya FA wamweke hata Mangungu. Awe wamweke hata Mangungu awe refari.
Ndo
Alafu yule Mudi yule boss wao yule Mudi yule wamweke hata Laizmeni, alafu aone kama sijamchakaza pale pale Bunju. Yaani marefari wa kwao, malaizmeni wa kwao, uwanja wa kwao aone kama hajafa Bunju pale. Mtoto wa Mudi hana uwezo.
mchezo wa leo dhidi ya Stand United utakuwa ni mchezo wa design gani leo?
Kwanza mchezo wa leo tunaendeleza kwenye kisasi. Katika mechi ambazo nimecheza nazo mimi hizi mbili, dhidi ya Tabora ilikuwa kisasi, Azam FC ya kisasi na hii ya FA ya kisasi. Niulize kwa nini ya kisasi?
Kwa nini ya kisasa?
Kabla Stendi hawajaporomoka kwenye ligi kuu, walikuwaga na mchezaji anaitwa Jacob Masawe, walitufungaga sisi tukatoka uwanjani tunalia. Kipindi hicho tulikuwa tuna striker moja mbavu nene jitu mtumba, alikuwa anaitwa Moringa. Unalipata Moringa eh? Alikuwa akikimbia banataga uwanja mzima yule.
Pata.
Unampata Moringa? Sasa Moringa kipindi hicho alikuwa bonge la striker la kimataifa. Mwisho wa siku yule Masawe alitukanda tukatoka tunalia uwanjani. Sasa walijua labda hatutakutana. Yes, sema tofauti sasa. Tunakwenda kukutana naye, yeye yupo championship, mimi nipo kwenye ligi kuu. Sasa kwenye FA naona kwenye wale ambao timu ambao walikuwa kwa championship kabaki huyu mmoja tu. Nani? Stendi. Sasa Stendi alivyokuwa na bahati mbaya zaidi mikononi mwa wananchi. Kwa hiyo mwambieni yule Stendi kuanzia sasa hivi. Mwambieni sio Yanga ile ya kina nani, ya kina Moringa. Mwambieni sasa hivi kuna striker la kimataifa ambao hivi punde linakwenda Manchester. Unamjua huyo nani huyo? Unamjua nani? Mzize huyo dogo langu kutoka Iringa anatakiwa na Manchester kule. Kwa hiyo mwambieni kuna striker lingine linaongoza sasa hivi kwa magoli. Unamjua nani huyo?
Mwite mfalme wa kabumbo, alochoka kuuza juisi, alochoka kufunga madishi. Mwite Dube. Kwa mwambieni stendi kaya kanyaga kaya timba. Hili chocho mwambieni hawakatizi. Akikatiza stendi, mimi naona leo kuna 7 leo kaka.
Shukrani.
Moto unakwenda kumpelekea leo. Eh bwana, naona leo goli 7.
Shukrani.